Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Islam, tuko katika hadhara adhim, hadhara ya kuadhimisha ilmu na kuwatukuza wenye elimu vile vile, tokea waliotangulia na mpaka waliopo hivi sasa. Katika mwenendo tuliopewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kutofautisha baina ya mwenye elimu na asiokuwa na elimu. Na Qur'ani imeelezea hayo wazi wazi, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, inakuwaje mwenye elimu awe sawa na mtu ambaye hana elimu? Yawezekana hayo? Hata Qur'ani yenyewe katika suala la kumcha Mwenyezi Mungu ikaweka wazi wazi, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika si vingine wala si wengine wote wale wanaoweza kumcha Mungu hasa ipasavyo ni wale wanavyuoni. Kwa hivyo wenye ilmu wamepewa daraja katika ulimwengu huu, wala si suala la ubaguzi. Kuna watu wana fikra potovu katika zama tulizonazo au zilizopita nyuma kidogo, na fikra hizo zinatokana na ujahili walionao. Mtu unaponyimwa neema na Mola wako, unawahusudu wale waliopewa neema. Siku zote ndiyo nidhamu ya kiulimwengu kwa wale waliogubikwa na mashaitani. Ikiwa wewe hukupewa pesa ukawa maskini kama sisi tuliokuwa hapa maskini maskini, basi utakuwa na fikra potovu kwa kuwasema matajiri. Matajiri hawa siku hizi hawatoi pesa, hawa hawatoi zaka hawa, sababu haikufikii wewe sadaka yako. Lakini ukiangalia sasa, subhanallah, misikiti wanajenga wao, madaris wanajenga wao, wanaongoza wao madaris kwa kutoa mishahara pengine. Tatizo ni wewe, hakuja kufika kitu kutoka kwao. Halikadhalika kwenye ilmu, mimi simpendi shekhe yule, mimi hajanifurahisha kuzungumza kwake, mimi basi tu naona kama simuelewelewi shekhe fulani, basi unaanza kumsema yule hana elimu yote, yule hapaswi hata kufanywa jambo la kutukuzwa. Ukiangalia undani wake ni hasadi na chuki, yote kwa sababu yeye kanyimwa neema hiyo. Kwa hivyo katika Uislamu lazima tuweke tofauti baina ya mwenye ilmu na asiyokuwa na nani ilmu. Maana hiyo basi, anayetaka utukufu hapa duniani asome, anayetaka heshima asome, anayetaka kuthaminiwa asome, anayetaka kuamkiwa asome, anayetaka kutangulizwa kwenye majalis asome. Yeyote anayotaka jambo ambalo litakuwa ni tukufu kuliko la wengine, hakuna hali wala utatuzi isipokuwa kusoma. Na ilmu zote ukizichagua katika ulimwengu huu, ilmu gani ya kusoma utakuwa mbele zaidi? Hakuna kama ilmu hii tulionayo, ilmu ya Kiislamu. Ilmu ya Kiislamu ndio ilmu ambayo inatangulizwa kuweza kujua halali na haramu, kuweza kumtambua Mola wako, kuweza kufahamu hukumu za ndani ya dini yako. Pamoja na kwamba elimu nyingine tunazihitaji, tunahitaji mainjinia, tunahitaji wachumi, tunahitaji watu wa teknoloji, tunahitaji watu wenye kufahamu elimu mbalimbali watusaidie katika harakati zetu, lakini atabakia mwanachuoni ndiyo anayetangulizwa. Hii ni neema na mpangilio alioweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu. Ili nisizungumze sana, nimejaribu kuelezea tu kwamba mwenye ilmu atangulizwe kwa hali yoyote, na hii ni fadhila na ni tashjii kwa wale vijana ambao wanahudhuria hadhara kama hizi, wafahamu kwamba hapo walipo na hicho wanachokitafuta ni kitu ambacho kitakuja kuwapa wao thamani katika ulimwengu huu, na siku ya Kiyama watakuwa na bendera zao na wanafunzi wao. Kila mwanachuoni siku ya Kiyama atafufuliwa na bendera yake, na ile bendera yake nyuma yake watakuwepo wale wafuasi wake. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe chini ya wafuasi wa mashehe zetu. Nitatoa mfano mmoja ambao ndani ya Qur'an umeelezewa wazi namna gani wenye ilmu watangulizwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa pale Madina akipenda sana kukaa na wale muhajirini.
Na wale waliokuwa mstari wa mbele katika Ansar. Na waliokusudiwa hapa ni wale kina Sayyidina Abubakar bin Siddiq, Sayyidina Umar bin Khattab, Sayyidina Ali bin Abi Talib na wengineo. Na wakati anapokaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale huwa wanamzunguka safu ya kwanza, kwa sababu baada ya yeye ni wao. Hapa pameelezewa kwamba alipoondoka, kabla ya kuondoka Sheikh Muhammad Ayub alihusia watu washikamane na Sheikh Muhammad Abubakar. Wakati Sheikh Muhammad Abubakar yupo, katoa ishara kwamba yuko Sheikh Samir. Huu ndio mpangilio, aliyokuwa karibu na shekhe ndio ambaye atakayeweza kupewa kijiti cha kuongoza harakati hizi. Sio anachomoza mtu huko aliyokuwa na shughuli zake, kisha watu kishafariki shekhe na mimi nilisoma hapa. Huo si utaratibu. Hivi sio vyama vya mipira wala sio vyama vya siasa. Basi siku hiyo ilitokezea wale muhajirina wa safu ya mbele walichelewa kidogo, walikuja wakawahi wale waliokuwa wanakaa sehemu za nyuma. Walikuja kuja baadhi ya watu wageni wageni katika jalsa ya Mtume, wakawahi wao safu za mbele. Walipokuja wale muhajirini wakakaa katika ile jalsa, kila wakitizama pale mbele hapaendeki, pameshajaa, na waliokaa pale mbele hawasilihi. Huo ndio hakika wa mambo, kukaa mbele ya Mtume mubashara. Wanasilihi kukaa kwenye majlisi ya Mtume, lakini sio mubashara. Wakafika mpaka kwenye ule wakati sehemu ya Mtume yupo, ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam kawataka wasimame vile vile, akaanza kufanya kazi hii: ondoka wewe, mpishe huyu, wewe ondoka, mpishe, kaa, wewe ondoka, mpishe huyu. Si tunafahamu taswira hiyo? Ondoka nkae, ondoka mwenzako akae. Ikawa ya tabu wale wanaondolewa. Hivi Mtume anatubagua? Mtume katuambia sote sisi sote sawa, la fadla la arabi ala ajami. Inakuwaje sasa sisi leo tunaondolewa hapa? Mwenyezi Mungu ateremsha aya, tutaisoma mpaka kiyama. Mwenyezi Mungu ateremsha nini? Aya. Ya ayuha alladhina amanu idha qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahu Allahu lakum. Enyi waumini, mkiambiwa sogea kwenye majlisi ili akae aliyokuwa bora anastahili kukaa pale, basi fafsahu, sogea, usione tabu. Sasa sio hilo tu, wa idha qila lakum unshuzu, ikibidi ukaamba toka, toka, sogea nyuma. Unaona taka kitu gani? Ulipokaa si pako. Kwa nini haya? Jawabu, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Mwenyezi Mungu anawanyanyua wale ambao wenye ilmu kati yenu, waliokuwa na imani na waliokuwa na ilmu, amewapa daraja za juu kabisa. Hii aya haionyeshi ubaguzi, bali inaonyesha likulli maqamin sahibu, kila pahala kuna mwenyewe. Sasa hivi hapa tulipokaa, akitokezea mmoja katika wanavyuoni ambao tunamfahamu au hatumfahamu, lakini leo Said Jaafar anamjua vizuri yule anastahili kukaa mbele, anatuambia tu bana, mpeni nafasi, tutabanana, na kama hali za kukaa atatoka mmoja kati yetu hapo ampishe. Ndivyo inavyotakiwa. Sasa haya yanapatikana ikiwa watu wameweka msingi wa nidhamu kwa kufuata ilmu. Tusomeni vijana, tufuate nidhamu. Nidhamu ikifuatwa, basi ulimwengu utakuwa salama. Wafaqana Allahu ta'ala lima yuhibbu Allah wal afwa minkum.